Muungano wa walimu KNUT umetishia kuitisha mgomo wa walimu iwapo serikali haitatimiza ahadi ya kuwapandisha vyeo walimu kote nchini. Muungano huo unasema kuwa tume ya kuwaajiri walimu TSC haina budi kuwapandisha vyeo walimu 53,000 waliojiunga na vyuo mbalimbali na kupata shahada. Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion anasema kwamba watatoa notisi ya siku 7 kwa serikali kutimiza ahadi hiyo, la sivyo watagoma hadi matakwa yao yatimizwe. Zipporah Karani anaarifu.
Ni juma moja kabla ya wanafunzi kurejea shuleni, lakini hata kabla milango kufunguliwa, mgomo mpya wa walimu unanukia. Kero lao likiwa kuhusu kutotimizwa kwa ahadi ya kuwapandisha vyeo.
Tume ya kuajiri walimu imekuwa ikitudanganya kwamba watapandisha vyeo walimu, lakini kufikia mwisho wa mwaka ndio tulitambua kwamba hawana nia na wamesimamisha, na wanasimamisha bila kuandika circular.
Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion anasema tangu mwaka wa 2012 hadi sasa walimu 53,000 hawajapandishwa vyeo na hawaelewi ni kwa nini, kwani ratiba iliyochukua miaka 11 kutengezwa haijaheshimiwa na TSC.
Haiwezi kuondolewa kamwe ovyo ovyo bila kuketi katika mazungumzo na pia kubadilisha hizi documents. Kwa hivyo hii ni hatua ya kinyume cha sheria.
Muhula wa kwanza huwa muhimu zaidi katika kalenda ya masomo, na iwapo tishio hili la migomo likatimizwa, huenda likawaathiri pakubwa wanafunzi katika shule za umma kote nchini.
Serikali isiposuluhisha, basi watalaumiwa wenyewe ikiwa tutasukuma mpaka kiwango cha kuitisha mgomo.
Kufikia sasa kumekuwapo migomo mitatu mikuu katika shule za umma. Mwaka wa 2012 na 2013 walimu waligoma kwa wiki 3 wakati wa matayarisho ya mitihani ya kidato cha 4 na cha 8.
Hiyo pesa kidogo mtapata ya mwezi huu muiweke sawa sawa.
Kulingana na KNUT, hazina ya fedha nchini haitilii maanani umuhimu wa kutenga fedha za kushughulikia masuala ya walimu na hivyo basi kuleta mizozo ya mara kwa mara. Juhudi zetu za kupata maoni kutoka kwa katibu mkuu wa TSC Gabriel Ngoiboni hazijazaa matunda. Zipporah Karani, KTN Leo, Nairobi.